Mwongozo wa kujifunza Biblia, siku ya Jumapili. Usomaji wa Biblia kwa mpango ni Maombolezo sura ya 4. Hii ni Machi 24. Mada ya leo inasema wito wa kungoja. Soma Zaburi ya 27 aya 14, Zaburi ya 37 aya 7, aya 9 na aya 34, Zaburi ya 39 aya 7, Zaburi ya 40 aya kwanza, Zaburi ya 69 aya 6 na Wagalatia sura ya 5 aya 5 pamoja na Warumi sura ya 8 aya 18 hadi 25. Mafungu haya yanawasihi watu wa Mungu wafanye nini? Yumkini moja ya msongo mkubwa kabisa maishani ni msongo wa kungoja. Haidhuru sisi ni nani, tunaishi wapi, daraja letu maishani ni lipi, sote nyakati fulani ni lazima tungoje mambo fulani. Toka kusubiri kwenye foleni dukani hadi kusubiri kusikia ubashiri wa kitabibu, tunangoja, jambo ambalo hatupendi kufanya kila wakati, sivyo? Vipi basi kumngoja Mungu? Dhana ya kumngoja Bwana haipatikani tu katika Zaburi, bali imejaa katika Biblia yote. Neno linalotumika katika haya yote ni ustahimilivu. Ustahimilivu ni dhamira yetu ya juu kabisa ya kukataa kushindwa na hofu ya kukatishwa tamaa kwamba kwa namna fulani Mungu hatatuokoa. Mtoto wa Mungu anayejitoa anangoja, akijua kwa hakika kwamba Mungu ni mwaminifu na wale wanaomngoja wanaweza kutumaini kwamba tukimwachia hali yetu tunaweza kuwa na uhakika kwamba ataitatua kwa ajili ya manufaa yetu, hata kama kwa wakati huo si lazima tuione hivyo. Kumngoja Bwana ni zaidi ya kuvumilia tu, ni shauku kubwa kwa ajili ya Mungu ambayo inalinganishwa na kiu kali katika nchi kame. Zaburi ya 63 aya kwanza. Mtunga Zaburi anangoja baraka nyingi kutoka kwa Mungu, lakini shauku yake ya kuletwa karibu na Mungu wake inapita shauku na mahitaji mengine yote maishani. Tunaposoma kwa Paulo katika kifungu hiki cha kustajabisha kwenye Warumi, Mungu na viumbe wote wanangoja kufanywa upya kwa ulimwengu na kukutana kwenye baraka kwa Mungu na watu wake katika mwisho wa wakati. Anaandika, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Warumi sura ya 8 aya 19. Ni ahadi ya ajabu kiasi gani? Hata hivyo, tunapoungojea wokovu wa mwisho na kuunganishwa tena na Mungu, kama vile viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Warumi sura ya 8 aya 22. Bwana angali anakaa na watu wake sasa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wakati huo huo, tumeitwa kutoa ushahidi, Matendo sura ya kwanza ya 4 hadi ya 8. Kwa mpango wa wokovu utakaofikia kilele chake katika uumbaji mpya. Uumbaji huo mpya hatimaye ndiyo tunaoungojea. Utimilifu wa mwisho wa matumaini yetu kama Wakristo wa Kiadventista, ambao jina lao hasa Waadventista lina wazo la tumaini tunalolingojea. Tunangoja, lakini tunajua kuwa sio bure. Kifo na ufufuo wa Kristo katika kuja kwake mara ya kwanza ni dhamana yetu ya kuja kwake mara ya pili. Yapi ni baadhi ya mambo unayoyangoja sasa kutoka kwa Mungu? Tunajifunzaje kungoja kwa imani na kwa kutumaini, hasa wakati kile tunachoomba bado hatujakipata? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni Machi 24. Kumbuka, hili ni somo la 13 ambalo linasema Umngoje Bwana. Hii ni Jumapili, wito wa kungoja. Hiyo ni tamati ya somo hili la leo, wito wa kungoja. Usipange kukosa katika masomo yanayofuata. Mungu akubariki sana.